Refresh.
And on the other side tupo na Esma Platnumz, shangazi mwenyewe. Esma bwana, I recall kama few months back tulipata nafasi ya kupiga story na wewe hapa hapa kwenye Refresh, na moja kati ya vitu ulizungumza ni kwamba unatamani sana mtoto aitwe Nasib. Sasa tunaona mtoto jina lake ni Nasib, ni kwamba hili jina umelitoa wewe au what's the story behind mpaka mtoto akaitwa Nasib?
Hapana. Tulikuwa paka mtoto alivyozaliwa siku ile ile tukawa tuna discuss jina. Tulikuwa tunamuuliza baba mtu, mtoto utampa jina gani? Kwa hiyo Momo akatoa idea, kwa nini mtoto asiitwe Nasib Nasib? Unaelewa? Wote tukalipenda hilo jina na mimi nikamwambia, wote tukasema bwana, bora mtoto aitwe nani? Nasib Nasib. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo yani tulikuwa tumelipenda jina tangu mwanzo, lakini baba alikuwa hajalipitisha. Mwisho wa siku akaona okay, acha tu liwe hivyo hivyo Nasib Nasib.
Alright, so tuachane na maswala hayo. Sasa Esma, let's get back to you. Kwanza naomba utueleze kuhusiana na wewe kurudiana na baba mtoto wako Pettimani ambaye pia alikuwa ni mumeo. Wambea tumeishia kuona tu kwenye mitandao, mapicha, mavideo. Now that we have you, tunahitaji kusikia kutoka kwako. How was it? Nani alianza kumtafuta mwenzake? Ilikuwaje mpaka mkarudiana? Na ni lini mlirudiana?
Labda niseme mimi na Petit tulirudiana muda kidogo, lakini wote tulikuwa tuko katika mahusiano. Yeye alikuwa katika mahusiano yake na mimi pia nilikuwa na mahusiano yangu. Lakini baadaye tukawa tunaona yani watoto ndio tuseme labda kitu kikubwa ni watoto ambao wameturudisha. Taia alikuwa ni mtu wa kwanza, yani alikuwa anampenda sana Petit na Petit alikuwa anampenda sana Taia. Taraji naye hivyo hivyo. Yani hata nikisema nikiwa yani nikijaribu kuwaweka mbali, lakini watoto utamkuta Taia anampigia simu, baadaye unakuja unakuta nani Petit labda amemchukua Taia akampeleka shopping. Ukimuuliza Taia, hivi vitu kakununulia nani? Kuna wakati anaficha, hataki kusema, lakini kuna wakati anasema Uncle Petit ndo kaniletea. Kwa hivyo kwa hiyo ilifika wakati tukaona bora tu kila mtu aache mahusiano yake. Tulikutana tukaambizana. Nakumbuka tulikutana The Return, nilikuwa mimi na mtu wangu. Kwa hiyo pale tulipoonana, na muda mwingi hatukuonana. Kwa hiyo pale ilikuwa ni labda mara ya kwanza tuseme kuonana katika kiwanja cha starehe. Kwa hiyo kuna watu wengi waliokuwa pale walikuwa wanajitahidi, mimi nilikuwa na mtu wangu, wakawa wanajitahidi kama kutu, yani wananifuata mimi, ni labda nimeenda chooni, wananishika, wananisukuma kwa Petit, wanatuunganisha, yani hivyo. Kwa ile kitu mi sielewi, ikaja tu automatic, tukakutana kesho yake tukaongea kwamba unajua nini, acha tu kila mtu aache mahusiano yake alafu tuwe pamoja. Na kila mtu alimpa mwenzie wiki mbili mbili. Tukasema sasa watu wetu tutaachanaje? Tukasema okay, tufanye hivi, wewe nakupa wiki mbili na mimi nachukua wiki mbili. Kila mtu, huwezi kumwacha mwanamume ulokopo naye au mwanamke ulokopo naye ghafla. Lazima umtafutie labda sababu, labda nini na nini. Mwisho wa siku
Aha, kwa hiyo hata South Africa kule tulienda vacation fulani hivi au kuna nini ambacho tulienda kufanya?
South Africa, yeye alikuwa na vitu vyake ambavyo alikuwa anaenda South Africa, na mimi pia nilikuwa na biashara nilikuwa nafuata South Africa. Tukasema anyway, mizali watu wote tumewaacha, acha twende tuka refresh na pia tupate twende kibiashara. Kwa tulienda kwa kurefresh alafu pia kwa biashara pia. Yeah.
Ya, na kitu kingine ambacho ningependa kujua, Juma Lokole tulimsikia akisema kwamba ulipata ujauzito ukaharibika vya
Ana mimba ndio, ana mimba tena, mimba hiyo kaipatia nini liu South Africa, na sasa hivi wamepanga nyumba Mbezi na mumewe pale Sinza anaondoka, na nasema hivi hawaachani, hawaachani, wanapendana sana. Walikuwa wanatuzuga, walikuwa wanatuona sisi mafala, wanaibiana wenyewe kwa wenyewe, wakapata mimba. Mungu kawatia mtihani mimba, mtoto akasema siji hivi, nataka jamii nijue, akatoka. Sasa hivi kaja mwingine, jamii namjua na imani atazaa, tunafanya sherehe.
ni ya kweli, ni ya kweli.
Ndio kweli.
Wewe nitakuharibia wewe.
Anayoyasema Queen Darling ni ya kweli Esma, kuhusu wewe kuwa na mimba, mimba yako kutoka. Hebu break down your story, ilikuwaje?
Labda niseme ya nilikuwa na mimba kipindi cha Siku ile anti ana birthday yake. Kweli Peti alisafiri, alivyosafiri akarudi, mimi nilikuwa kweli nilikuwa hospitali kama Juma alivyosema. Nilikuwa ndio hivyo, mimba yangu iliharibika, so tulikuwa hospitali, ndio maana hukutuona pale kwa anti.
Pole sana.
Refresh.